Au vipi? Bado tupiga story na Jose, director Jose. Of course, jana zimetoka taarifa kutoka kwa Baba Levo akisema kwamba Diamond Platnumz amemruhusu Mbosso atoke WCB kwa amani bila kumlipisha kitu chochote.
Kumlipisha chochote.
Washikaji zangu, ikiwapendeza mabosi zangu, naomba ninukuu kile ambacho Baba Levo alikiandika kama kilivyo, washikaji zangu, au vipi?
Yeah.
Baba Levo aliandika kwamba kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Diamond amemfungulia milango Mbosso akajitafute mwenyewe bila kulipa chochote. WCB kuna uwekezaji, amesema kuna WCB kuna sawa. Amesema kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amemfungulia milango Mbosso akajitafute mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasaini wasanii wapya 9 WCB 2025. Amesema kwamba nidhamu kubwa ya Mbosso imemfanya Diamond amsamee mamilioni ya pesa na kumpa uhuru wa kwenda kupambana nje ya WCB. Hii inawapa nafasi wasanii wa WCB au uongozi wa WCB kusaini wasanii wengine wapya mwaka huu 2025.
Mwaka huu 2025.
Au vipi washikaji zangu? Mimi nikaanza kufuatilia kwenye stori zangu za huku na huku, kuna huku, kuna huku. Au vipi washikaji zangu? Inasemekana ni kweli maelekezo hayo yapo, story hiyo ipo, na naambiwa siku ya juzi, by the way, siku ya Jumanne, wanasheria wa Mbosso na wanasheria wa Diamond walikaa wakawa wanazungumza, au vipi bwana, tunafanyeje bwana mwanetu, hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi, vitu vikae sawa au vipi? Lakini pia at the same time nimesimuliwa na kuambiwa kwamba inawezekana pia ikawa sio kweli, kwa sababu mambo ni mengi, muda ni mchache. Ujue story ambazo zilikuwepo wiki moja iliyopita ni kwamba Lava Lava pia amemaliza mkataba WCB.
Yeah.
Sasa kwa hesabu za haraka haraka, sitaki kuamini kama WCB wanaweza kawaachia wasanii wawili kwa pamoja, kwamba Mbosso aondoke, Lava Lava aondoke, wabakie na D-Voice na Zuchu.
Last time pia tumekuwa tuna story ya Diamond Platnumz kuja kuachia albamu yake mpya mwaka 2025.
Ambao anatoa mwezi wa pili huu before Ramadhani.
Yeah.
Kwa mambo yamekuwa ni mengi sana, na kinachonifanya nianze kuamini kwamba inawezekana kweli Mbosso akatoka WCB kama vile ambavyo ina nani, kwa sababu Mbosso sio mtu wa kiki.
Ni kitu gani? Tunaanzia hapo.
Sijui unaelewa. Na ni ngumu sana kutengeneza kiki kupitia Mbosso. Yaani Mbosso sasa hivi ukimwongelea vibaya lazima atakujibu. Huaga halazi damu. Kwa kile ambacho Baba Levo alikiandika, kama kingekuwa kina uongo, Mbosso kwa anavyomjua mimi lazima angekijibu, kwa sababu huaga hapendi kiki, hapendi stories za uongo za kuhusishwa yeye. Kwa that means kwamba inawezekana kweli kukuwa kuna mchakato huo, kwa sababu Mbosso mwenyewe hajaandika chochote. Na jana usiku hadi inafika mida ya saa 4 usiku, Mbosso alibadilisha profile yake ya Insta, akawa ameweka picha yake ya zamani ambayo aliwahi kupiga yeye pamoja na Diamond. Then baada ya masaa matatu akatoa ile akaweka picha ya mama yake. Na nazidi kuamini kwamba inawezekana kweli, lakini sidhani kama Mbosso akitoka WCB anaweza kaendelea kufanya muziki kwa anachojua mimi, kwa sababu Mbosso ni mmoja ya vijana ambao haupendi muziki.
Kwa sababu gani?
Yaani hatamani kufanya muziki. Yaani anatamani aachane nao, kwa sababu hata maskani kwao pia wamekuwa wakimuhitaji. Mama yake pia amekuwa akimwambia bwana kijana wangu sikia, oh hivi na hivi, kwa sababu kwao pia watu wa dini sana.
Achana na masuala ya muziki.
Kwa kuiona ile profile picture ambayo ameiweka pale Instagram ya mama yake inanifanya niamini kwamba labda sasa hivi anaenda kufuata yale maneno ambayo mama yake amekuwa akimwambia, kwa sababu Mbosso mara kadhaa amekuwa sio mtu ambaye, na mara kadhaa alishasemaga, by the way, alisema kwamba yeye hajioni akiendelea kuufanya huu muziki kwa miaka mingi.
Too bad for the game, kwa sababu mashabiki wa Mbosso wanaamini kile ambacho yuko nacho. Mimi binafsi personally kama Pure Magic naona ni mapema sana kwa Mbosso kufanya hiki ambacho kimefanyika, au maamuzi ya WCB kama record label kuacha kufanya kazi na Mbosso, kwa sababu kuna vitu viwili vinanifikirisha hapa. Cha kwanza, baada ya hapa Mbosso ataenda kuwa kama solo artist au ataacha muziki. Sio, nielewa vizuri. Lakini pia kwa the way ambavyo ametengeneza ile fan base ama ukubwa wake akiwa kabla ya kuingia WCB na baada ya kuingia WCB, ataweza kuanza ku maintain ile pressure ambayo mashabiki obviously watakuwa na pressurize bana, wanataka kazi labda maybe kila siku au wamuone katika ule ukubwa. Wasiwasi wangu upo pale kwenye tutaweza ku maintain kuwepo pale au tuta drop au tutasaulika kabisa kwenye game, kwa sababu effort kubwa ambayo imetoka WCB si ya mchezo na investment kubwa.
For what I know, Mbosso simuoni akipoteana akitoka WCB, kwa sababu Mbosso muziki wake hauhitaji kiki.
Muziki wake unachokihitaji ni kubonga mbaya tu, kupiga maplomo labda maybe, kwa sababu Mbosso sio msanii ambaye labda anategemeaga atengeneze kiki ili atoe ngoma. Sijui unaelewa.
Yeah.
Yaani yeye ni akikaa tu leo ratiba yake kutoa ngoma, wiki ijayo ataachia ngoma vile ambavyo imepangwa. Yaani sio mtu wa matashtiti, sio mtu wa makiki. So na ana mashabiki zake dam dam kabisa.
Nakuelewa.
Yaani ameachaga muziki wake uongee. I think pia hata ikitokea ametoka WCB kama ni ukweli, silioni anguko la Mbosso kwa sababu naona akiendelea kushine vile vile ambavyo alikuwa anashine, kwa sababu Watanzania wengi, watu wengi duniani wana ukosefu wa maliwazo kwenye miili yao.
Hakuna kitu ambacho kitatokea. Kwa hiyo kupitia uandishi wake.
Kwa Mbosso ni moja ya vijana ambao mashairi yake yanawakosha vijana wengi sana wanaoachwa kwenye mapenzi na ambao wako kwenye mapenzi. Kwa hiyo vijana hawa ni wateja wake endelevu. Kila siku watu wanaachika, kila siku watu wanapendana. Kwa wale ni wateja wake endelevu ambao wamejitengenezea kuliko hawa washikaji zangu wanaimbaga mangoma ya kubenga, kwa sababu leo kuna mtu anaweza kawa na hela na kusikiza akiwa na hela tu. Akiwa hana hela analala.
Maana yangu ni ipi? Kuzungumza hivyo maana yangu ni kwamba sio kwamba Mbosso ukali wake labda utapotea au the way ambavyo anaandika mashairi utaisha ule ukali wake. The issue ni kwamba strategy ambayo alikuwa anaifanya akiwa ndani ya WCB, yani kama management kumsimamia, kujua namna gani tunafanya kazi, tuna push, tuna distribute vipi, akiwa mwenyewe kuna namna hivi na ifeel binafsi.
Nafikiri inawezekana hakuwa amejipanga kwa hiko. Mbosso sidhani kama alijipanga kama atatoka WCB.
Na inavyoonekana ni kama WCB ndo ameterminate mkataba, sio kwamba yeye ameitaka.
Hapana, ni wanakubaliana. Inasemekana ni wanakubaliana kuvunja mkataba. Unajua makubaliano ni kukaa chini kuzungumza, bwana sikia professional sawa, huku na huku, huku na huku, tunafanya hivi, tunaondoka hivi.
Obvious.
Tofauti na ile kutaka kuvunja wewe. Unajua ukitaka kuvunja wewe maana yake inabidi ununue mkataba.
Hapo nachokimaanisha ni kwamba WCB ndo wametaka wao wa terminate mkataba, ndo wakakaa chini wakafikiria.
Wote wametaka. Yaani hao ni wametaka wote. Ndio maana kijana imebidi kama anatoka, kwa taarifa zilizopo ni kwamba asilipe chochote.
Kwa sababu unachokifikiria kwenye hapo kwenye asilipe chochote, unaona zaidi ni kama management ndo imeamua ipush out mchongo kwa kigezo cha kwamba hatutaki tu alipe chochote.
Si ndio hivyo. Si utaratibu ni ule ule. Formula ni ile ile. Kanunua simu kampa demu, alivyoachana kampokonya. Na kuna ambao wanaongaga simu hawapokonyi. Kwa hiyo inategemea na wewe unaondokaje. Lakini kwa nachojua mimi, Diamond anampenda sana Mbosso. Yaani sitegemei pia akiruhusu kwamba labda yeye na Mbosso wazinguane.
Ameandika Baba Levo hapa.
Na mimi imani yangu kubwa inaniambia kwamba kama ni kweli, basi mimi nategemea ndani ya miaka miwili Mbosso anaweza kaacha muziki. Kwa sababu Mbosso mambo ya muziki sio shughuli zake. Mimi nawaambia, mtakuja kuniambia hapa, mafanikio sio kuhusu.
Ndio hiyo anayozungumzia kwamba record label ambayo yuko nayo ama amefanya nayo kazi WCB, ni kuna namna fulani hivi inampush kumpa hiyo power pia.
Kwani bwana Jose anasemaje ikitokea mfano ndo bwana Kirungi ametoka usafini hapa?
Yeah, tuambie tu kwanza hizi taarifa yeye binafsi yake anazionaje.
Kwa msanii kama Mbosso huwezi kumzungumzia kwa sababu yeye nadhani yeye mwenyewe anajitosheleza na anajua nini anakifanya, na siamini kama kweli anaweza akaondoka WCB, sina uhakika huo. Lakini kama unajua msanii mpaka anakuwa kwenye management, kuna vitu vingi anavihitaji. Kwa kama anaona yeye anaweza kuvikamilisha, ni sawa tu kuondoka au kujitegemea, tunaweza tukasema mpaka unaingia kwenye management, ina maana kipo kitu ambacho unataka ufanyiwe. Ndio.
Unaona sasa?
Ala, kwa hiyo sasa
Mpaka anaingia kwenye management inamaanisha kwamba kuna kitu alitarget.
si ndio?
Na mpaka anatoka au wanamalizana kuna kitu huenda amekipata. Ndio issue iko hapo.